Nimtafute ndugu yangu kutoka Arusha. Kuna bilionea mpya amepatikana bwana.
Okay.
Sasa ni kwa madini, sijui anataka twende wote machimbo, sijui inakuaje. Doto,
Naam.
niambie ndugu yangu.
Sasa yani silika kweli.
Ah, pilika kweli kweli. Unataka nani kidogo akukatie B moja nini huyo ndugu yangu?
Huyu Laizer nataka nitoe hata B moja B mbili.
Eh, B mbili.
Nataka B mbili zote za napeleka wapi? Mtu ana mang'ombe huko.
Hebu kwanza tupe taarifa imekuwaje kuwaje mpaka jamaa akaibuka na bilionea wa ghafla katika mabilionea Tanzania, na yeye ni mmoja.
Bwana Laizer, kwanza kwa historia tunaambiwa ni mchimbaji wa siku nyingi kidogo, lakini kutokana na huu uchimbaji hapo katikati mambo kidogo yalikuwa yamekata kidogo, kwa sababu ya madini huwa yanaenda na kurudi. Sasa ni kama dodo limemdondokea kwa siku hiyo ya juzi, ambapo katika uchimbaji wake wa kawaida kabisa aliweza kukutana na hayo mawe mawili ambalo moja tumeelezwa lina uzito wa kilo 9.4 hivi na lingine lina uzito wa kilo 5.3 hivi, na yalivyothaminishwa yametoa thamani ya hii kama nane kasoro hivi, na tayari ana mpunga wake benki hapa kwa mujibu wa taratibu ambazo zimeendeshwa na Wizara ya Fedha chini ya usimamizi wa Benki Kuu.
Sawa. Kwa hiyo hiyo hapo tayari ameshakwatakwata makila kitu, yani washakula kodi na nini, ndo ana B saba imesimama pale.
Yeah, hii ni kutoa yale mapato ya serikali ambayo yana mchanganuo wake kwa hapa karibu siwezi kuyaelezea sana, lakini ni kwamba wameshapata ile, hiyo ni kama ni net income, vitu vingine vyote vilishadondoshwa. Kwa huu ni mzigo kamili ambao unakwenda, na tulizungumza naye kidogo, sasa hivi naona ameondoka kwa sababu ni mtu wa ni bilionea huyu, ameondoka kwa utaratibu tofauti kabisa na aliyokuja nao. Lakini tulipopata muda wa kudodosa dodosa naye mawili matatu, mtuambia kwanza yeye ni baba wa wake wanne na watoto takriban 21, ni mfugaji lakini vile vile ni mfanya biashara ya madini na mipango yake sasa amesema anataka kuwekeza katika uwekezaji mkubwa, anataka kujenga shopping mall na ingine anataka kujenga shule ya awali mpaka sekondari kwa maana ya kidato cha nne.
B imeisha. Kwa watoto 21 atawasomesha mwenyewe kama yule mzee wa zamani. Sawa, atafungua shule kabisa. Pamoja sana ndugu yangu Doto.
Nashukuru sana.
Tufanye kama Chikito hivi.
Eh?
Chikito the Master ndo kama imeanguka hivi B saba nyingi. Yaani kama B tatu hivi. Chikito ukakutana nayo Mbagala pale.
Nitaongeza Yanga nyingi kwanza.
Eh? Eh?
Nitaongeza Yanga Kids bwana.
Yanga Kids eh?
Yes.